Mfuatiliaji wa Top Level TZ, leo tunaye Oshai Muafrika, mmoja kati ya kijana ambaye anapambana sana kwenye game ya mziki wa Bongo Flava na aweze kupata nafasi. Leo ishi kubwa ambayo nipige naye story, mambo mengi ambayo yanaendelea pia kwenye mziki wake nitagusia hapo, lakini huyu jamaa bwana ni mmoja kati ya mtu ambaye anafuatilia sana mziki wa Bongo Flava. Oshai, inakuaje?
Yes sir, ni aje? Kama ka fresh mwanangu.
Zuka bwana, tuanzie hapa kabla hatujaingia kwenye swala zima, ni kwamba harakati za mziki wako zinaendaje mzee wangu?
E bwana, mimi nachoweza kusema ni kwamba nashukuru Mungu, naendelea poa mwanangu, napambana. Si unajua game ni gumu, lakini hivyo tunapambana. Hatulali mzee, kwa sababu tunataka tufike sehemu ambayo tunataka tufike. Kwa hiyo na labda kwa ufupi naweza nikasema hivyo mwanangu, napambana yani, silali, napambana ili niweze kuhakikisha nafika pale ambapo natakiwa kufika. Yeah.
Mwaka mmoja uliopita tuliwahi kuzungumza kwenye interview ya mwisho ambayo nilifanya na wewe.
Yes.
Uliahidi vitu vingi sana, mavideo, manini, lakini watu wakaja wakaona hakuna kitu ambacho kimeonekana. Na ni kitu gani ambacho kilipita hapo katikati?
E bwana, maisha yana hatua, lakini pia katika hatua hizo hizo tunakuwa tunapitia changamoto nyingi sana ambazo yani hatuwezi kibinadamu, yani zinakuwa zinatufanya wakati mwingine tuweze kufanikiwa kile ambacho tulikuwa tumeahidi au kile ambacho tulikuwa tumepanga. Mungu ana mipango yake, lakini katika yote huwa tunashukuru. Of course tulifanya interview siku ile mwaka jana, tukapanga mambo mengi sana ambayo nilitegemea na mimi kuyafanya. Nilipanga kutengeneza audio kali, video kali, lakini vitu vingi ambavyo nilikuwa nimewaahidi mafans wangu, lakini kulingana na changamoto za maisha za hapa na pale, ilikuja mambo yakaingiliana hapa katikati, nikashindwa kabisa kufanya hilo jambo. Lakini sasa hivi nipo kwenye process kwenda kufanya hayo maswala ambayo labda niliahidi. Tuombe Mungu inshallah atakapokutujalia pale mbele mambo yatakuwa fresh mwanangu.
Watanzania huwa ni watu ambao mara nyingi huwa wanamuelewa mtu pale ambapo anaendaga straight. Watu wanapenda kufahamu sababu uliwaahidi watu, lakini pia hakuna kitu ambacho kilitokea. Labda kuna kitu gani ambacho unaweza kuambia ile straight kama kilitokea hichi kitu hiki ndio kilinikwamisha, kwa sababu ulikuwa tayari watu ushaweka kwenye attention kubwa kumsubiria Oshai Muafrika ndio nani?
E bwana, mambo ambayo naweza nikaambia, unajua kuna vitu vingine ambavyo sio vya kuweka public, ni vitu ambavyo ni personal na navijua mimi mwenyewe. Kwa hiyo kuviweka public wakati mwingine sio vizuri sana, kwa sababu huwa vinaweza vikawa haviwahusu moja kwa moja watu ambao natakiwa niwaambie. Ina maana hivyo vitu vinakuwa vinahusu mimi mwenyewe na familia yangu labda na mazingira yangu ambayo nakuwa naishi. Kwa hiyo siwezi nikayaweka tu, ila naomba tu radhi kwa wale ambao nilikuwa kwa mashabiki wangu ambao nilikuwa nimewaahidi kwamba nitawaletea ngoma kali, nitafanya video kali. Kwa hicho ambacho kimetokea sasa hivi, naomba wanipe muda tu niweze kufanya jambo ambalo litawafurahisha zaidi, kwa sababu pia mimi mwenyewe natamani kuendelea kufanya vitu vikubwa, natamani kupeleka vitu ambavyo vitawafanya watu waendelee kunipenda na kuniona yes mimi napambana. Lakini kwa watu ambao wananifuatilia kwenye mitandao yangu ya kijamii au kwenye harakati zangu ninavyofanya, na uhakika kabisa wanaona ninavyohustle yani, na imani kabisa wanaona ninavyohustle, lakini swali ambalo nakuwa nabaki nalo wenyewe wanakuwa wanajiuliza kwa nini jamaa achi ngoma, kwa nini jamaa tupi video na nini, lakini wavumilie, wawe tu wanisubirie, nitafanya vizuri.
Uliwahi kuwa kwenye management kwenye kazi zako za muziki mpaka hapa sasa hivi ambapo tunaongea?
Mwanangu, kuwa kwenye management sijawahi, japo tuliongea kipindi cha mwanzo, nilikwambia nilikuwa kwenye kundi lililo cha Udele Bendi ambalo lilitufanya tufike sehemu fulani hivi. Tulikuwa na mtu ambaye alikuwa anatusimamia Stiko, lakini shida iliyokuja ikaingilia hapo katikati ni kwamba kuna mambo ambayo yalienda tu tofauti, lakini mpaka sasa hivi baada ya kuachana na Stiko nipo tu mwenyewe na nahangaika mwenyewe, hakuna mtu yoyote ananisupport wala sipo na management yoyote.
Moja kati ya kitu ambacho huwa kinasemekana kwamba wasanii wengi ambao wanachipukia kuingia kwenye muziki wa Bongo Flava mara nyingi wanakuaga wana ile kitu kukata tamaa, kukatishwa tamaa na wasanii ambao wamewazidi kutokana kwenye mambo ya fedha. Labda unapomsikia msanii mkubwa anasema kwamba da, muziki unahitaji hela bwana, muziki unahitaji uwekeze. Wengi huwa wanakata tamaa, akijikuta kama mimi sina kitu, lakini akimwangalia mtu ambaye anamtegemea kwamba amshike mkono, anampigisha story ambazo zina bajeti kubwa sana. Hii inachangia kweli underground kukata tamaa kutokana na story ambazo mnazisikia kwa wasanii ambao wamewazidi kwa kila kitu, kwa kipato, kwa nini?
Huwa ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza vikakufanya kweli ukakata tamaa, kwamba mtu unatakiwa labda kufanya video ya bei kubwa au audio kwenda kurekodi. Of course hivi vitu vinahitaji uwekezaji, lazima uwe na hela ili uweze kuwekeza. Hakuna studio ambayo unaweza ukarekodi kwa hela ndogo au labda unaweza zipo studio, lakini sasa ukisikia maneno ya watu kweli anaweza kukukatisha tamaa, au ukisikiliza wasanii wakubwa au watu wengine ambao wamefanikiwa unaweza ukakata tamaa. Lakini hakuna jambo ambalo linaanza kwa ukubwa, hakuna jambo linaloanza hivyo. Majambo yote yanaanza kwa kidogo. Kwa hiyo ina maana tunafanya kwa kidogo afu baadaye tunafikia kule ambapo tunaweza kufika. Kwa hiyo Swala la kukatishwa tamaa huwa ni miongoni mwa vitu ambavyo vinatufanya kweli tufanyaje tushindwe kwenda kwa sababu ya kusikiliza maneno ya sio tu wasanii na watu wengine wa mtaani. Kwa hiyo binafsi mimi hakuna hakinirudishi nyuma hicho kitu, kwa sababu najua kabisa kwamba nilichokuwepo nacho ni kikubwa. Sasa ili niweze kukifikisha lazima nianze na kidogo ili niweze kufika kule ambapo natakiwa kufika. Sasa nitakapofika kule sasa nitafanya kulingana pia na level. Leo hapa mimi naweza kwenda kurekodi labda kwenye studio labda 150,000 au 200,000 au chini ya hapo. Lakini kadri ninavyozidi kwenda nitakapokuwa, unajua kile unachokuwa unakipata ndio huwa kinaenda kinaeleza matumizi unavyotakiwa kufanya. Siwezi nikajitutuma mimi kwenda kumtafuta director mkubwa let's say Hanscana, mimi nifanye naye video kwa sasa hivi. Nitaenda, lakini kulingana na bajeti yangu na vitu vyote kulingana na yeye alivyo, itakuwa ni shida kidogo kwenda kufanya naye kazi. Kwa hiyo bajeti au vitu hivyo vinaweza vikatufanya kweli tukashindwa wengine kusonga, lakini inategemea na mtu mwenyewe, wewe mwenyewe unatakaje na uko vipi. Yes.
Hivi unahisi wasanii ambao wakubwa wamefanikiwa wana mchango gani kwa wasanii wadogo sasa kuwatafutia nafasi za wao kuweza kujulikana? Kuna mchango gani hapa ambao unauona kutokea kwa wasanii sasa wa Bongo Flava?
Wasanii wakubwa tunaona jinsi wanavyosaidia wasanii ambao wanaibukia au upcoming artist kama kina Oshai na nini, japo mimi sijafanikiwa kupata, lakini tunaona kwa mfano kama Diamond Platnumz ana vijana wengi ambao yeye anawasimamia au wote wametokea huku. Yeye ni msanii mkubwa, ina maana kupitia yeye ndo wamekuja wasanii wengine ambao tunaona kina MBOSSO, kina LAVALAVA na wengine. Lakini sio huyo tu, tuna ALIKIBA. Tunaona na yeye tayari kuna wasanii ambao amewainua tayari. Yeye alikuwa na jina, kaanza muda mrefu na akafanikiwa, kawachukua wasanii wadogo naye kawapush, sasa hivi wanafanya vizuri. Tuko kwa Konde Boy, naye ana watu pia. Kwa hiyo tunaona mchango wao ni mkubwa, ila maana sasa wale watu ambao wanaweza kuwafikia au wanaweza kuwafikia na kuridhika nao jinsi wao wanavyotaka, ndo tunaona hivyo wanawasupport. Kwa hiyo wanasupport, tunaona hatuwezi kuwalaumu kwamba labda hawasupport wasanii wanaoibukia na nini, tunaona na mifano iko wazi kabisa. Yeah.
Baada ya muda mrefu sasa, kuna kitu gani ambacho umekuja nacho sasa hivi? Maana ni takriban mwaka mmoja tukiwa uachie audio yako kwenye akaunti yako ya YouTube. Kitu gani ambacho umewaletea tena Watanzania?
E bwana, kwa sasa hivi hapa nilikuwa nime stop kidogo, ila nilikuwa naendelea kwa chini chini. Nikaamua tu kwa sababu kuna nyimbo ambazo tunakuwa tunazifeel pale zinapokuwa zinatoka, nikafanya cover ya Jerusalema ambayo nimeipandisha kwenye YouTube yangu channel ya OSHAI MUAFRICA. Lakini pia najipanga sasa kwa ajili ya kuja kuachia kazi ya kwangu mwenyewe ambayo itakuwa nitawafahamisha, kwa sababu kabla ya kufanya jambo lazima niwataarifu watu wangu ambao sisi tunawasiliana na mashabiki zetu kupitia mitandao yetu ya kijamii, lakini pia kupitia media kama hivi TOPLEVELTZ na mambo mengine. Kwa hiyo nikitaka kuachia kazi mimi nitawafahamisha watu wangu, bwana, sasa hivi ndo kimekwiva sasa tunaenda kukiwasha. Ndo hivyo mwanangu. Yep.
Kipaji chako cha mziki mimi nakijua ni moja kati ya kijana ambaye una kipaji kikubwa sana wa kwenye mziki wako. Labda ni kitu gani sasa ambacho umekitageti sasa hivi, kwa sababu tunaona kwamba kuna vijana wengi ambao wanatoka hawa kina Mac Voice, tunaona wanakuja wanakuwa wakubwa, wameshatambulishwa tena kina Ibra. Tumeona mtu kama Hanstone katoa EP yake, ni mtu ambaye naye alikuwa na ukimya. Sasa kipaji chako wewe ukilete kwa watu, watu wajue kama huyu ndio OSHAI MUAFRICA, tune yake hii hapa. Kuna maandalizi gani? Najua umezungumzia kidogo kama unakuja na kitu fulani. Watu ninavyozungumzia maandalizi hapa namaanisha labda kuna mipango ya EP ama album ama kitu gani ambacho unataka kuja nacho. Wewe kama wewe, kuna kitu gani ambacho utakuja nacho hapa?
Mimi binafsi kwanza kwa sasa hivi nataka tuniachie track moja, kwa sababu nikisema nitoe EP nayo inahitaji maandalizi ya kutosha. Kwa sina maandalizi ya kusema naweza nikatoa EP. Kumbuka EP ile pale inahitaji ngoma. Siwezi uwezo ukachia EP na nyimbo moja. Nyimbo zipo nyingi store, lakini nyingine zinaendelea kupikwa na nini kali, nyimbo kubwa, lakini siwezi nikaendelea kukimbia kutoa EP kabla ya kufanya jambo. Kwa lazima nifanye kwanza kazi. Unajua sasa hivi natafuta kupenetrate, kuingia sehemu tofauti tofauti ambazo sasa nitakapofikia sasa ile sehemu labda watu wengi wameniamini au wameona kazi zangu zimeenda, ndo nitafanya sasa hiyo masuala kwa EP na nini na nini. Ngoma zipo nyingi. Kwa hiyo kwa sasa hivi najiandaa kwa ajili ya kuachia audio pamoja na video.
Naomba tu watu wangu wazidi kunisubiria na kuvumilia na kuendelea kunisapoti pale wanapoweza kunisupport. Yep.
Kwenye hii generation mpya ambayo imetoka hivi karibuni, ni msanii gani ambaye unamtazama atakuja kufika mbali sana?
Unamaanisha generation ya upcoming wote ambao wamekuja kuibuka hapa katikati na kuanza kufanya poa. Unazungumzia msanii wa kike au wa kiume au mtu yoyote ambaye anafanya vizuri?
Yaani mimi nazungumzia msanii ambaye ni yoyote.
Okay. Nawaona wengi kwa sababu mpaka sasa hivi tunaona watu ni wasanii wengi ambao wanafanya vizuri. Umeelewa? Sasa kati ya hao wote hatuwezi kufahamu ni nani ambaye anaweza ni mkali zaidi akaenda top zaidi. Ila katika wote wale pale mimi naona wanafanya poa.
Kwa upande wako kuna yule mmoja ambaye amekubamba sana kutokana na uimbaji wake.
Wengi wamenibamba.
Amekubamba.
Yeah, kwa hiyo siwezi sijakaa nikachuja vizuri nikamwona
Tajie watano chap chap.
Msanii wa kwanza namuona Ibra yupo. Tunakuja msanii mwingine ambaye yupo sasa hivi ambaye anaweza akafika mbali, ambaye tunamuona yupo Angela. Angelo ni upcoming na yeye hatuwezi kusema kwamba ni nani, ila tunamuona mbali pia. Na kuna msanii mwingine hapa katikati tuna huyu Maka Voice.
Maka wewe.
Ni Maka Voice? Yeah, kijana naye ni konki. Ya, naweza nikawataja yani wote wakaisha, lakini kwa hapo nadhani utakuwa umenielewa nini namaanisha pia.
Kwa watu watatu.
Watatu au mbili nawaona, lakini kuna wengine ambao ningeweza kuwataja na wajua ni wengi sana wanaofanya vizuri, lakini kwa kuanzia ngoja tuanze na hao kwanza tuone ni namna gani tunafanya, ila wote naona mimi wanafanya poa. Yep.
Mimi ningependa kufahamu labda mziki wako mpaka hapa ambapo unaufanya sasa hivi, japokuwa hujapata nafasi kubwa, labda wengi wao wanafanya mziki labda wapate watoto nini mitaani nini, mpaka sasa hivi labda ushawahi kupendwa na mtoto yote kutokana na mziki wako unaofanya kitaani?
Kazi na mapenzi ni vitu viwili tofauti. Siwezi nikazungumzia kwamba kuna mtu labda amenifuata akanipenda kwa sababu ya mziki ambao naofanya au harakati zangu ninazozifanya. Changamoto hazipo. Hatuwezi kukataa kwamba changamoto hazipo. Changamoto zipo.
Unapendwa.
Of course yes, sasa nitasemaje?
Toto zinakuja.
Mwanangu, mapenzi hayahusiani kabisa na kazi, lakini hata wewe mwenyewe na
Toto zinakuja ziji.
Totos wapo wanakuja mwanangu.
Wanakuja.
Ya, siwezi nikaficha, kwani nifiche?
Unafanyaje sasa pale zikishakuja?
Tunafanyaje? Mimi naelewa namna gani ya kufanya kwa sababu mimi pia naelewa ni namna gani kwa sababu
Kuna mawili. Kwa hiyo wewe unachagua nini hapo zikishakuja?
Mimi naangalia kazi, siangalii mapenzi.
Ah bwana.
Naangalia kazi mjomba.
Ah ndugu yangu.
Kabisa nakwambia mimi naangalia kazi. Ingekuwa naangalia mapenzi, sida mapenzi hayahusiani na kazi yangu mimi. Yeah. Kwa kija mtu kwa staili hiyo labda analeta habari za mapenzi kwenye kazi zangu, naona namna gani, yani natengeneza namna gani ya kuweza kufanyaje.
Inasemekana kwa wasanii wengi chipukizi huwa wanafeli sasa kwenye sekta hiyo. Inapokuja sekta ya mapenzi huwa wanafeli, sababu utakuta mtu amemfuata DM Instagram, labda ni shabiki tu. Kwa bwana nakupenda bwana Enoch unavyoimba kiasi kama hivyo. Sasa Enoch bwana, kwa sababu wewe ni mzee wa kifumbe cheza, yeye analigeuka ile kupenda anaigeuza ile kupenda kiushabiki anaigeuza inaenda kuwa sasa unaona wengi wanapoteza mashabiki kwa staili hiyo. Kwa upande wako vipi?
Mimi nilichokwambia hata mwanzoni nadhani ulinielewa.
Wewe unaikataa.
Sikatai. Yaani swala kunifuata mimi mtu kuniambia sijui ananipenda kwenye kazi yangu na ananipenda jinsi ninavyoonekana, ananipenda kulingana na namna gani, mimi huwa siwezi
So nimekuuliza hivyo kwa maana.
Naelewa.
Kwa maana unajua maana gani?
Maana gani unataka? Au ni maana gani umeniuliza? Au maana gani ulivyoniuliza vile?
Kuna dogo fulani hapa katikati niliona kwamba aliposti kwenye kwa ni WhatsApp kwenye wanahitaji ile status aliposti message ambazo zilikuwa zikionyesha ni zako.
Status ile.
Yeye alikwambia alifuata DM kama anapenda mziki wako, vile unavyoimba nini, lakini wewe ukaonekana kama kujigeuza. Hii ilikuwa na ukweli wote. Yule mtoto anaitwa Angela Angel.
Hapana. Ile pale yeye alikuja kwa staili ile pale, lakini mimi sikutaka kuendelea naye sana kwa sababu najua alivyokuja na staili ya kutaka alivyopokea sijui ni link ama ni aje, akaanza kuleta itikadi zile pale, lakini mimi nikapangua kwa sababu nilijua anakoelekea ni kubaya zaidi, kwa sababu ataweza kunishawishi mimi mwenyewe. Sasa nikaanza kufanya vitu ambavyo sikutakiwa nifanye.
Au hujapita naye mzee?
Sijapita naye mjomba, sijapita naye.
Au umepita naye?
Ningekuwa nimepita naye siwezi kukanusha, ila mimi nimemkataa, nikasema siwezi kabisa kuhusisha kazi yangu na mapenzi. Kwa kama nikikuhitaji mimi nitakufuata ninavyotaka mwenyewe fresh, lakini sio nifuate wewe au si ni aje. Sio mtu wa hivyo, mimi sijafikia hatua hizo na sina akili za hivyo. Mimi naangalia mtu ambaye namuelewa mimi, haijalishi yuko vipi.
naishi naye fresh.
Bwana, mtu ambaye anakufuatilia sasa hivi kupitia Top Level Tz anapenda kufahamu huyu jamaa mbona anaongea sana hivi? Tungependa kupata hata kionjo kidogo kutoka kwake. Kwani ana kitu gani ambacho watu mbona kama unawatisha watu hivi? Hebu wape kidogo.
Ale baby I love you sikwachi minapa. Umefundwa na bicha usinipata limbwata. Ale manyaka papa pabulai. Kwangu ni kucharanga vesio, kwekeza mali sio kucheza desi. Kulava yangu ni kusakata densi, manyaka pala kalaka kupapa lilali. Acha wapige tarumbeta kanyaka pasoko. Ale baby nyaka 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 mama yoyo meteka kili yangu baby mpaka moyo meteka sukwa. Baby I love you, baby I love. Joni petu mapenza kwa matipai. Baby I love you, baby I love. Tugandane kama rubai. Ama nyaka kukuka.
Hatari. Huyo ndio Oshai King of Love, OSHAI MUAFRICA. Kidogo wadokezee ile remix ya cover ya Jerusalem kidogo.
Bole mno wembe, wembe Jerusalem oh yeah. Ale Jerusalem oh aye. Bole mno wembe, wembe Jerusalem. Jerusalem kabula uko kadeta kakula. Jerusalem ikayalame. Kilondolo aye. Suhambe na pie. Mama ye soko baye. Ale Jerusalem oh. Ayanda vani kembaki Jerusalem oh yake. Mweli mweli Jerusalem kaho blale. Bole mno we pa Jerusalem kaho chala kachoto cham.
Ndugu yangu hapo umeniacha kinoma. Hiyo lugha gani hiyo unatumia?
Hichi hapa bwana nachanganya Kisukuma lakini na lugha ya yule ambaye aliimba. Kwa hiyo ninaposema bole mno wembe Jerusalema namaanisha kila mtu aimbe Jerusalema. Kia na ngweli bembe Jerusalema, mashariki na magharibi waimbe Jerusalema. Yeah, ndicho nachomaanisha. Yeah.
Bwana, huyo ni OSHAI MUAFRICA anakuambia bado anaendelea kuenda ili mradi ahakikishe safari yake pale ambapo amepanga kufika anatoboa. Kwa hiyo unaweza ukaacha comment yako kwa story nyingi ambazo nimezipiga na OSHAI MUAFRICA, King of Love, mmoja kati ya msanii ambaye ana staili yake ya kipekee yake ya mziki vile ambavyo anafanya, na unapompa sikio kumsikiza kwa umakini utagundua kwamba ana kitu kikubwa sana ambacho Watanzania wanabidi wamsikie na wampokee na wamsikilize kwa umakini sana, kwa sababu ana staili yake ya mziki. Sio jambo la kawaida kumuona msanii anachanganya lugha ya asili Kiswahili, Kiingereza, yani ana mix pale Kisukuma, Kiswahili, Kiingereza, kinini anaweka, inatokea nyimbo imenyooka hivyo. Kwa hiyo ni mshikaji ambaye kuna kitu kikubwa sana kwa mashabiki wa mziki Tanzania kuweza kumsikiliza. Mzee Oshai, asante sana.
Yes sir. Nashukuru sana bro. Tuko pamoja sana lakini mashabiki zangu msichoke kunisapoti, natumia OSHAI MUAFRICA pale mjini YouTube, nenda ka subscribe channel yetu, mazuri makubwa yanakuja. Lakini pale Facebook natumia OSHAI MUAFRICA, tunaenda Instagram nifuate pale naitwa Oshai_Mwafrika, tukutane TikTok kama OSHAI MUAFRICA. One love, nawapenda sana, tegemeeni mandingo tu, mandingo tu, mandingo tu. OSHAI MUAFRICA nyamanu.